Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Iqra.
قال حفظه الله تعالى: فالشيخ محمد بن عبد الوهاب لم يأتي بدين جديد ولا مذهب جديد، بل هو مجدد لمذهب السلف.
Sheikh Muhammad Abdul Wahhab huwa Muhammad ibn Abdul Wahhab bin Suleiman at-Tamimi. Sheikh alizaliwa mwaka 1115 sawa sana mwaka 1703. 1703. Kipindi hicho katika miji yetu ya pwani hii kuna uvamizi wa Wareno. Kipindi cha uvamizi wa Wareno, kipindi hicho. Kipindi cha uvamizi wa Wareno, na tayari watu wa Afrika Mashariki washaenda Omani kwenda kuomba msaada wa kuwatoa Wareno. Umeelewana? Wareno waliingia mwishoni mwaka 1500 katika miji ya Tanzania, katika mji wa Kilwa na kuvunja vunja. Kwa maana kabla ya mwaka 1500 huko nyuma kulikuwa na dola kubwa inaitwa dola ya Kilwa katika miaka 1300, 1200, 1300, 1400, dola kubwa, na ilikuwa na pesa yake, na kulikuwa na hadhara kubwa katika maeneo ya pwani, na kulikuwa na mashehe, kulikuwa na nini. Ibn Battuta alizuru miji hiyo kipindi hicho na kina Al-Mas'udi na wengineo. Hiyo tu nilikuwa nagusia. Kuna uhusiano na kuzaliwa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab mwaka 1703 katika kijiji cha Uyaina. Kasoma katika miji ya Hijaz na Basra, kisha akalingania na akapigwa vita na watu wake, akapata mtawala mmoja ambaye anaitwa Muhammad bin Saud, akamuunga mkono, akakubali da'wa salafia, da'wa ya tauhid, akamuunga mkono, wakashirikiana. Sheikh Muhammad analingania, yeye mtawala, na Allah akabarik, akawabarik. Ndio chanzo cha kusimama dola ya Saudia mpaka leo hii. As-Saudia ni asili yake imetoka hapa Muhammad bin Saud. Hapo ndipo iliposimama dola ya Saudia, dola ya tauhid mpaka leo hii imesimama kwa sababu ya kunusuru tauhid na sunna. Kwa hiyo dola ya Saudia imesimama kwa sababu ya kuinusuru da'wa salafia. Mtawala yoyote akinusuru da'wa salafia lazima apewe taufiki na Allah, kwa sababu ni dawa ya haki, dawa yenye nuru. Allah anakupa tauhid, anakupa taufiki. Naam, anasema Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, lam yati bidini jadid, hakuleta dini mpya. Kwa mtu anayeita dawa salafia kuwa ni dawa ya Wahabi anajichosha bure, kwamba hao ni mawahabi, anajichosha. Na mawahabi wanaoitwa mawahabi ni wale walioshikamana na dawa salafia ya kweli kweli. Ama mtu anayeita mawahabi wale makhawariji na matakfiri anakosea, kwa sababu wale wako mbali na dawa ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, hata kama wanapiga vita shirki, wanapiga vita bid'a. Yoyote anayejinasibisha na utakfiri na ukhawariji na ikhwan muslimin hayuko katika dawa ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Naam, idhan lam yati bidinin jadid, Sheikh Muhammad Abdul Wahhab hajaja na dini mpya, wala madhhabin jadid, wala hakuja na madhhabu mpya, bal huwa mujaddidun li madhhabi salaf, bal yeye ndio amejadidisha upya madhhab ya salaf, amehuisha upya madhhab ya salaf baada ya kuwa miji ile ya miji mingi ya Saudi Arabia ilikuwa imeenea shirki na makaburi na kuabudiwa vinyamkera na mengineo. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab baada ya kusoma na kusoma vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na kujua tauhid na kusoma kwa mashaikh mbalimbali, akalingania katika dawa na akaungwa mkono na Muhammad bin Saud. Na hapa tunapata faida kwamba dai yoyote wa kisalafi akifika sehemu kuna mtawala au katika nchi, hafanyi khuruj, hafanyi uasi wa dola, bali analingania watawala na kuwanasihi. Wakimkubalia sawa, wasipomkubalia anaacha. Na ndio maana Sheikh Muhammad Abdul Wahhab alifukuzwa katika baadhi ya maeneo kama vile Huraimala. Alijaribu kuwalingania, wakamkatalia dawa yake, wakamfukuza, akaondoka. Hakuleta shida, hakusema mimi nafanya khuruji, naunda kikundi, naenda kupigana msituni. Sio dawa salafia. Wewe una nasihi.
Ukiungwa mkono ahlan, ukikataliwa basi. Wazi. Salafi ananasihi tena kwa siri, kwa heshima na adabu, na wala hapambani na dola. Naam. Anasema bal huwa mujaddidun limadhhabi salafi. Naam, iqra.
قال الملك عبد العزيز: نحن لسنا أصحاب مذهب جديد أو عقيدة جديدة، ولم يأت محمد عبد الوهاب بالجديد، فعقيدتنا هي عقيدة السلف الصالح التي جاءت في كتاب الله وسنة رسوله وما كان عليه السلف الصالح.
Naam, qala al-Malik Abdul Aziz, amesema Malik Abdul Aziz ambaye ndiye mwanzilishi wa dola ya Saudia ya tatu. Dola ya Saudia imepita aina mbili, aina yote dola ya Saudia, lakini imepita marhala tatu. Ya kwanza, marhala ya pili, marhala ya tatu. Muasisi wa marhala ya tatu ni Malik Abdul Aziz ambayo ndio inaendelea mpaka leo hii. Malik Abdul Aziz anasema, Malik Abdul Aziz alikufa miaka hii ya 50 na kitu hapa. Nijalia kuwa na kizazi kikubwa sana mashaallah. Asema nahnu lasna ashaba madhhabin jadid, sisi sio watu wa madhhabu mpya, au aqidatin jadida, au sisi sio watu wenye aqida mpya. Walam yati Muhammad wa Abdul Wahhab bil jadid, wala Muhammad Abdul Wahhab hajaja na mpya. Fa aqidatuna hiya aqidatu salaf as-salih, aqida yetu ni aqida ya salaf as-salih allati jaat fi kitabillahi wa sunnati rasulih, ambayo imekuja katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume. Wama kana alayhi salafu salih, na yale waliokuwa nayo walioshikamana nayo wema waliotangulia. Hiyo ndiyo aqida yetu, na hiyo ndio dawa yetu, na hiyo ndio madhhabi yetu. Haya ni maneno ya mfalme wa Saudia Al-Malik Abdul Aziz, na maneno haya yamekaririwa na wafalme wote wa Saudia kuonyesha kwamba dola ya Saudia ni daula ya kisalafi, aqida ya kisalafi, daula salafia, hata kama ina baadhi ya makosa. Makosa kwa mwanadamu hayaepukani abadan. Naam. Wa ala hadha iqra.
قال حفظه الله تعالى: وعلى هذا من الخطأ أن يقول الرجل أنا وهابي، بل عليه أن يقول أنا سلفي، فالسلفيون لا يتعصبون لرجل ويقصرون الحق عليه، بل دعوتهم للمنهج السلفي، فكل يؤخذ منه ويرد إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Naam. Na hivyo basi min al-khata'i an yaqula ar-rajul, ni makosa mtu kusema ana wahabi, mimi ni wahabi. Sababu hakuna mtu anayesema ana wahabi. Na cha ajabu kuna mtu shekhe mmoja alifariki anaitwa Dr. Yusuf al-Qaradawi. Katika kile kipindi cha Rabiul Arabi, wanaita Rabiul Arabi, kipindi cha maandamano, nchi za Kiarabu zinaandamana, zinatoa watawala wao, zinaandamana kuwafurusha na kuwatimua watawala wao. Huyu Dr. Yusuf al-Qaradawi ni katika wakubwa katika maikhwanul muslimun, na ndiye ambaye alikuwa anahamasisha sana yale maandamano katika channel moja ya Al Jazeera. Yusuf al-Qaradawi alisema sisi dawa yetu ni dawa ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Lengo la Qaradawi wallahu a'lam, lakini watu wote walishtuka kwamba huenda inataka ionekane kwamba zile fujo na yale hizi fikra za kuandamana ndio fikra za Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Wa huwa kadhib, na maulama wamemrad na wamekanusha maneno yake. Yusuf Qaradawi hakuwa katika manhaji ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab kwa sababu alikuwa anahamasisha uasi katika nchi. Mtu yoyote anayehamasisha maandamano na uasi katika nchi hayuko katika dawa ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, ni muongo. Bali alayhi an yaqul, bali mtu anatakana aseme ana salafi, mimi ni salafi. Fasalafiyuna la yata'assabuna lirajulin, masalaf hawana taassubi na mtu yoyote. Yani wakasema sisi tuna taasub na fulani, anachosema ndio hicho hicho. Wayaksuruna alhaqa alayhi, yani hawataassabu na mtu yoyote, wakawa wanachukua haki kwake tu, wakasema haki inapatikana kwa fulani tu, kwa wengine haipatikani, na ule fulani yeye hakosea, na anachosema ni kweli tu. Masalafi hawaoni hivyo abadan. Bal da'watuhum lilmanhaji salafi, yani masalafi hawaoni hivyo isipokuwa mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Imam Malik akasema kullu minna raddun wa mardud illa sahibu ish hadha alqabr, mtume tu ndiye ambaye tunachukua kwake lolote, lakini baada ya mtume la, maneno ya mtu yoyote yakikhalif Qur'ani na Sunna yanaachwa.
Bal da'watuhum lilmanhaj as-salafi, bal da'wa yao inalingania katika manhaj salaf. Fakullun yu'khadhu minhu wa yuraddu illa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Naam, iqra.
قال: ومن أصول هذا المنهج المعصوم أخذ العلم من العلماء.
Na katika misingi ya hii manhaj ambayo imelindwa na kukosea ni kuchukua ilmu kutoka kwa ulama. Masalafi wanachukua ilmu kutoka kwa maulama, sio kutoka katika kitabu. Na mtu yeye anachukua vitabu vyake, anaangalia tarjama, anasoma. Sasa mimi nasoma bwana, nasoma kupitia vitabu. Hana misingi yoyote ambayo tumeeleza aina za kuchukua ilmu. Mwanzo uchukuaji wa ilmu lazima uchukue kwa maulama kila kitu. Ukishapanda panda huko mbele ukiwa na mwanga unaweza kusoma vitabu, unaanza kusoma vitabu na kuelewa maneno ya ulama. Baadaye huko unaanza kufanya buhuth na kuweza kuyachambua maneno ya maulama. Ama mtu mwanzo na mwanzo anaanza, wengine wanachukua vitabu vya tarjama, wanasoma, wanasema mimi nasoma bwana, wanasoma kupitia vitabu. Man kana shaykhuhu alkitab faqad halak, yule ambaye shekhe wake ni kitabu ataangamia lazima. Na kuna baadhi ya watu wanasoma kidogo, miezi miwili mitatu, miezi sita, mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, wasema mimi khalas nishakuwa shekhe, enda kulingania huko, shekhe mkubwa. Hivyo hivyo shekhe. Ilmu inachukuliwa kwa muda mrefu na kwa subra kubwa. Ilmu inachukuliwa kwa muda mrefu na kwa subra kubwa, sio mujarrad siku mbili tatu wewe alim. Anta man? Sisi bado ni tulab ilmu, sisi hapa tumekaa bado ni tulab ilmu, sisi bado ni tulab ilmu wadogo sana. Lakini mwaka 1995, mwaka 1995 nilikutana na Sheikh Abdul Fadl sehemu moja inaitwa Kisauni, Mombasa, Kenya. Mimi niko tahfidhi ya Qur'an, yeye anasoma sanawi. Na kabla ya hapo nilikutana na ndugu yangu Sheikh Muhammad Mujahid hapa, naye kipindi hicho anasoma. Aliingia tahfidhi mwaka 1994. Kwa hiyo mimi mwaka 1994 ndio nimeanza rasmi kusoma kivizuri, yani kisawasawa, kwa sababu kwenye basi alifu b zile za kuimba alifu b, waweza kusoma Qur'an na nini vitabu vidogo. Sasa rasmi, yani acha hizo sasa, hii rasmi 94. Sawa eh? Niko boarding, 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 niko boarding tu, boarding, boarding nje boarding, yani sijakatakata kusoma. Sio labda niliacha kwanza kaenda kauza nyanya. Sijawahi kukata hata mwaka mmoja. Niko shule tu muda wote mpaka mwaka 2019 ndio nimetoka shule. Kuanzia mwaka 1994 mpaka mwaka 2019 ndio nimeondoka shule. Lakini mpaka sasa hivi, yani nimeondoka shule kama shule, lakini bado nasoma. Nasoma kwa maulama, nauliza nikiwa na istishkalati, mishkeli naipata mimi, naangalia, nauliza, namuuliza Sheikh Mujahid hapa, namuuliza Sheikh Riyadhi, namuuliza Sheikh Abdul Fadhli, napigia simu Sheikh, bwana kuna hili. Kwa mimi sio shekhe bado. Mimi sio shekhe, wala usije ukaniita shekhe. Sio kadhani mimi shekhe, sio shekhe. Sio tawadhu, sio shekhe kweli kweli, yani usidhani mimi shekhe. Sio kadhani labda shekhe ana yani tu, sio shekhe. Na kuna watu si mashehe zetu wakubwa, mimi sio shehe mkubwa shehe. Uelewe hivyo. Sasa wewe kasoma miaka yako mitatu huko afu shekhe. Unajua sasa kwa kawaida hapa kwetu mtu akishajiita shekhe inabidi tu yani sijui mkubalie tu sijui au sawa sawa shekhe, tutaenda hivyo hivyo sawa. Lakini wewe anta adra binafsik, wewe ndio unaijua nafsi yako. Pambana. Hakuna maisha hata kwenye kutafuta pesa huko hakuna kitu cha rahisi. Ukitaka maisha mepesi mepesi utaenda kufanya ugaidi huko, utaenda kufanya ujambazi, utaiba, utakamata, utafungwa jela. Ndio hivyo hivyo ukitaka elimu ya kuungaunga miaka miwili mitatu si mingapi shekhe, kuna siku tu utakamatwa sehemu na hapo itakuwa matatizo. Sasa soma shekhe, vumilia, soma, vumilia. Hatusemi usilinganie, usifanye dawa. Fanya dawa, fundisha kwa kadri ya uwezo wako, Lakini usijione wewe shekhe huwezi kusoma kwa wengine, usijione hivyo huwezi kustafidi. Jione ikitokea sehemu kuna sehemu na wewe hujapewa kalima uongee, kwa nini hawajanipa? Sawa jamaa. Kwa hiyo nimesema haya kwa lengo la kukumbusha na kutolea mfano, kwa sababu tusipowaambia nyinyi tutaambia. Mimi sina rafiki mwingine zaidi ya tulabu ilmu. Sisi hapa hatuna marafiki zaidi ya tulabu ilmu, hatuna vijiwe sisi. Tunashinda hapa, naenda nyumbani nalala, naamka nashinda hapa. Kwa maneno yangu naongea na nyinyi hapa, kwa sababu pia ni tarehe, mnakuja shekhe alisema siku fulani kadha, sio nakufa hapa leo alafu hamjui ilikuwa kuwaje huko nyuma. Ndio nishasema hivyo, ndio mshajua hivyo. Kwani siri, kuna siri gani? Vitu sio siri, vitu vya kawaida tu. Basi wale waliozaliwa 2000 wanatuona vibabu. Sisi sio vibabu, wewe bado vijana eh? Sasa wewe umezaliwa 2000 alafu unasikia mwaka 94 mbali. Yaani kama vile sisi mwaka 2000 alafu unasikia mtu anasema mwaka 60. Aya. Huko enzi za giza. Unajiona hivyo yani. Sisi bado vijana eh? Utani tu kidogo jamani. Yalla bismillah.
نعم. قال حفظه الله تعالى: الرابع عشر: الجماعة التي جاءت في الأحاديث كوصف الفرقة الناجية المقصود بها الحق ولو كان أهله قليلا.
Naam. Makusudio ya jamaa iliyokuja katika hadith iliyosifiwa kwamba ni firqatun najia, makusudio yake ni kuwa ni wale walioshikamana katika haki. Alfirqatun najia ni wale walioshikamana katika haki hata kama ni wachache. Hiyo ndio jamaa ya haki. Naam. Iqra.
قال: وليس المقصود الكثرة. قال تعالى: وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وقال تعالى: وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Makusudio sio wingi. Jamaa ya haki sio ile iliyokuwa na watu wengi, la, bali ni wale walioshikamana na haki. Qala ta'ala wama aktharu an-nasi walau harasta bimu'minin, ay aktharu an-nasi la yu'minun, wengi wa watu hawakuamini ewe Muhammad. Walau harasta bimu'minin, walau harasta, yani kama anasema wama aktharu an-nasi bimu'minina walau harasta an yakunu mu'minin, yani tafsir, yani wengi wa watu sio waumini hata kama wewe unapupia wewe waumini, lakini wengi wa watu sio waumini. Maana yake usiwe na huzuni, unapupia sana wewe waumini lakini si waumini. Sasa usiwe na huzuni kwa hilo. Waqala ta'ala wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, wengi wao hawamuamini Allah isipokuwa ni washirikina. Yani wale washirikina walikuwa wanaamini tauhidi rububia na hawaamini tauhidi ish al-uluhiyya. Allah akasema wengi hao wanaamini tauhidi rububia, hawaamini tauhidi uluhiyya. Kwa hiyo si waumini fi hakika, bal ni washirikina. Naam.
قال: وعن ابن مسعود أنه قال: الجماعة ما وافق الحق ولو كنت وحدك.
Jamaa ni ile iliyowafiki haki hata kama ukiwa peke yako, madamu muwafiki haki, hiyo ndio jamaa. Naam.
قال: الخامس عشر: الشدة على أهل البدع منقبة وليست مذمة.
Kuwa na shida kwa ahli bid'a ni sifa nzuri na wala sio sifa mbaya, taban kwa mujibu wa kuangalia masalih na ahwal na aina za ahli bid'a. Hilo jambo muhimu pia. Naam.
قال ابن القيم رحمه الله: كان ابن عباس شديدا على القدرية وكذلك الصحابة.
Ibn Abbas anaeleza kwamba Ibn Qayyim ananukuu kwamba Ibn Abbas kana shadidan ala alqadariya, alikuwa ni mkali sana kwa kundi la Qadaria. Qadaria waliokuwa wanapinga. Qadaria wako aina mbili, kuna Qadariyatul Ghulat na Qadaria ambao sio Ghulat. Walikuwa wanapinga kwamba Allah hajui elimu ya hana ilmu ya viumbe wake, ana ilmu ya ujumla. Na wako Qadaria wanaokataa kwamba Allah ameumba matendo ya watu. Naam. Kwa hiyo Ibn Abbas alikuwa mkali sana kwa raddi na kuwa tahadharisha. Kadhalika sahaba vile vile masahaba alikuwa ni wakali kwa Qadaria na wengineo katika ahli bid'ah. Naam.
قال الإمام أحمد: إذا رأيت الرجل يغمز حماد بن سلمة فاتهمه على الإسلام، فإنه كان شديدا على المبتدعة. وكان الشافعي رحمه الله شديدا على أهل البدع.
Qala al-Imam Ahmad, alisema Imam Ahmad rahimahullah, idha ra'aita ar-rajula yaghmizu Hammad ibn Salama, kimuona mtu anamsema vibaya, anamtusi Hammad bin Salama, fattahimhu ala al-Islam, mtuhumu katika usahihi wa Uislamu wake, yani sunna yake. Huyo si mtu wa sunna, kwa sababu Hammad bin Salama alikuwa ni mkali kwa watu wa bid'a. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ni mkali kwa watu wa bid'a, watu wa bid'a lazima wamchukie, kama ambavyo Sheikh Rabi' bin Hadi ni mkali kwa makhawarij na maikhwan, maikhwani wote wakamchukia na wakawa wanamsema, mpaka Sheikh Ubaid Al-Jabiri rahimahullah akasema kwamba, akanukuu maneno kama haya na akatolea mfano wa Sheikh Rabi' pia. Ukiona mtu anamtani Sheikh Rabi' fattahimu, mtuhumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliokuwa wanamsema ni ahli bid'a, maikhawarij na maikhwan. Sheikh Rabi' ameandika vitabu vingi sana kuwaradi maikhwan muslimun, na waliandamana takriban waandamane dunia nzima kipindi hicho. Naam.
قال السادس عشر: الطعن في أهل السنة من علامات أهل البدع.
Na hapa amesema wakana Shafi'i rahimahullah shadidan ala ahli bid'a. Ash-Shafi'i alikuwa ni mkali sana kwa ahli bid'a. Katika maimamu wanne, Abu Hanifa, Imam Malik, Ash-Shafi'i na Imam Ahmad, watu wengi wanadhani Imam Ahmad ndiye peke yake ambaye ni shadidi kwa ahli bid'a. Ni makosa. Soma aqida Imam Shafi'i na sira yake. Imam Shafi'i ni ashad, ni mkali zaidi kwa ahli bid'a kuliko hata Imam Ahmad. Na wasoma mawakifu zake kwa ahli bid'a utajua Imam Shafi'i alikuwa mkali kwa ahli bid'a kuliko hata Imam Ahmad wala Imam Malik. Naam, iqra.
قال السادس عشر: الطعن في أهل السنة من علامات أهل البدع.
Naam, kuwatusi ahli sunna ni katika alama za ahli bid'a, kama wale ambao wanaita ahli sunna jamia, madakhila. Na pia Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal hadana Allah wa iyyah, katika maneno ambayo yashawahi kukosolewa na mmoja katika ikhwa huko nyuma, kuna maneno alisema, aliwaita salafia kwamba ni jamia, akawaita madakhila jamia, na hii ni alama ya ikhwan. Maana maikhwan ndio wanaoita masalafi kuwa ni jamia. Sasa jana kuna mtu aliniuliza vipi kuhusu shekhe, na kuambia haya ambayo yanajiri. Kuna ndugu yetu Abu Muhammad al-Humaidi akaandika risala ya Kiarabu akamrad na kanukuu maneno yake, alisema madakhila la jamia salafiyuna sio waliozusha mustalaha wa jamia na madakhila ni ikhwanu muslimun. Ili madakhila nani walinasibisha kwamba anayefuata maneno ya Sheikh Rabi' kuwatahadharisha maikhwanu muslimun, wanamwambia huyo ni madkhali, yani mfuasi wa Rabi' bin Hadi. Anayefuata maneno ya Sheikh Muhammad Aman al-Jami ya kuwatahadharisha maikhwan na kushikamana na taa ya viongozi, wakamtuhumu kwamba ni jami, yani ni mfuasi wa Muhammad Aman al-Jami. Kwa hiyo wakawa wanawaita masalafi ambao wanashikamana na taa ya maulad, viongozi watawala, yani kuwatii viongozi ambao wanapinga vitendo vya maikhwan na makhawarij, wakawaita madakhila na jamia ili kuwafanya watu wawachukie. Sasa shekhe alitumia hayo maneno, imma alijua au hakujua, lakini alitanabahishwa. Pamoja na hivyo hajataraja mpaka sasa hivi ninavyojua mimi. Wa hadha madha yani hadha, hii inaonyesha nini? Madha yani, hii inaonyesha nini? Ha? Hadha ma idha yadullu ala annahu imma annahu yuwafiquhu, imma anawafiqi hayo maneno au anayatumia hayo maneno au ametaraja. Sasa taraju hatujaiona, kwa tunabaki na asli kwamba anahitajika ataraja haya maneno in kana salafiyan haqqan, ikiwa ni salafi wa kweli kweli. Na Sheikh Abdul Muhsin Abbad alibainisha kwamba wanaoita masalafi jamia ni wanaharakati na watu hawa ni wahizbiyun. Kila Sheikh Fauzan wamebainisha yote haya, wamemtetea Sheikh Muhammad Ibn Jami na Sheikh Rabi' bin Hadi, Sheikh Fauzan, Sheikh Abdul Muhsin Abbad na wengineo katika ahli ilm. Naam.
قال أبو حاتم: علامة أهل البدع الوقيعة في أهل الأثر.
Abu Hatim anasema alama ya ahli bid'a, miongoni mwa alama zao ni kuwatusi ahli al-athar, yani ahli al-hadith as-salafiyun, kwa maana ulama wao na hata masalafi kwa ujumla.
Lakini tusi la kwanza kwa maulama ilikuwa ni kubwa zaidi. Naam.
وقال الإمام أبو عثمان الصابوني: وعلامات أهل البدع على أهلها بادية ظاهرة، وأظهر علاماتهم شدة معاداتهم لحملة أخبار النبي صلى الله عليه وسلم واستخفافهم بهم.
Naam. Abu Uthman al-Imam As-Sabuni, Abu Uthman As-Sabuni amesema wa alamatu, ameandika kitabu chake Aqidatu al-Imam As-Sabuni maarufu Aqidatu as-Salaf. Wa alamatu ahli al-bid'a ala ahliha, na alama za ahli al-bid'a kwa hao watu wa bid'a badiyatun dhahira, zenye kudhihiri. Wa adhharu alamatihim, na alama zao zilizokuwa za wazi kabisa, shiddat muadatihim lihamalati akhbari nabii sallallahu alaihi wasallam, ukali wao wa kuwafanyia uadui wabeba hadithi, wabeba maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa maana maulama. Wastikhfafuhum bihim, na kuwadogesha maulama wa hadithi na sunna, kuwadogesha. Yule wa jana tuliyomtaja Barayani amewaita maulama kina Sheikh Rabii kwamba ni ulama, aliwaita kwamba ni wanachuoni wapotevu, na hawa wameanzisha kundi potevu, firqatun dhalla wama ila dhalika, wameanzisha manhajun jadid. Hii yote ni kwa dharau maulama, ni kwa dharau maulama, na hii ni alama ya kuwa mtu huyu ni mtu wa bid'a wadhalala. Kwa leo niishi hapa, na insha Allah taendelea na darasa yetu kesho biidhnillah azza wa jalla.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.